Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tumeshuhudia michezo mingi ambayo imechezwa kwenye raundi ya 13, Yanga Sports Club wakicheza na timu nyingine, na ndani ya michezo 13 ambao wamecheza wamefanikiwa kushinda baadhi ya michezo lakini pia na kupata draw ya baadhi ya michezo. Yanga Sports Club ndio timu pekee kwenye ligi ya Vodacom Tanzania ambayo ni unbeaten kwenye michezo 13 ambayo tayari wamecheza na wakiwa na jumla ya alama 31 na wakiendelea kuwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa. Sasa unaambia kwamba ili Yanga Sports Club maendeleo yao yaendelee kuwa juu, lakini pia na target na malengo yao ya kutoa ubingwa kwa msimu huu 2020 2021, kuna baadhi ya mapungufu ambayo wanataka waweze kuyakamilisha na kuyaweka sawa. Ukiangalia kwa kikosi walichonacho Yanga ni kikosi kizuri, ukiangalia usajili wao umekuwa ni mkubwa, usajili wa dirisha kubwa la usajili kwa kutoka msimu wa 2019 2020, lakini pia na msimu wa 2020 2021 wamesajili kikosi kikubwa na kikosi kipana na wana wachezaji wengi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na madhaifu, na kama ukiangalia matokeo ya Yanga kidogo utagundua ushindi mkubwa ambao Yanga wameupata ni dhidi ya Coastal Union ambapo walifunga magoli 3-0, lakini mechi nyingine 12 ambazo Yanga wameshinda nyingi zimekuwa ni draw, lakini pia nyingine za ushindi umekuwa ni ushindi wa bao 1-1, kitu ambacho kidogo kwa timu ambayo ina malengo ya kutoa ubingwa kwa ushindi wa bao 1-1 bado unaona ni tatizo kubwa ambalo litaweza kujitokeza kwenye mechi ambazo zijazo usoni. So Yanga Sports Club kuhakikisha lengo lao na malengo yao ya kutoa ubingwa, lazima wahakikishe wanatatua tatizo la kufunga bao 1-1. Unaambia kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga amesema kwamba ukiangalia kikosi kizima cha Yanga utagundua mapungufu ambayo yapo ambayo yanapelekea Yanga Sports Club kufunga bao 1-1. Basi mapungufu hayo ni moja ya wachezaji ambao anawataja kuwa na madhaifu ya aina fulani ambayo ye akiwaweka kwenye mipango yake wachezaji wale wanakuwa hawaendani na mipango yake. Japo amesema kwamba wachezaji hao ni wachezaji wazuri na wana uwezo mkubwa, lakini wanashindwa kuingia kwenye mipango yake, na ndio maana utashangaa ushindi wa Yanga ni wa bao 1-1, ukiachana na mechi ambayo walicheza dhidi ya Coastal Union ambapo walipata ushindi wa magoli 3-0. Sasa anakuambia kwamba orodha ya wachezaji ambao amewaweka hadharani ambao ni wachezaji saba, yaani kwamba wachezaji hao saba ni wachezaji ambao lazima waondoke kwenye kikosi, apate wachezaji wengine ambao wataungana na wengine watakaobakia ili wawe na kikosi imara, ili lengo la kutoa ubingwa libaki pale pale na waanze kufunga magoli mengi. Nitakutajia wachezaji saba ambao wametajwa hadi hivi sasa, wakiwemo wa ndani watatu, lakini pia na wakimataifa wanne. Wachezaji wa kimataifa ambao wataachwa kwenye kikosi cha Yanga watakuwa ni wanne, lakini pia na wachezaji wa ndani ni watatu. Jumla ni wachezaji saba ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili ili wapate wachezaji wengine ili lengo la kupata ubingwa libaki pale pale. Ukiangalia ndani ya Yanga usajili ambao tayari washaufanya ni usajili wa mchezaji ambaye ni fundi kabisa kutokea nchi ya Burundi anayefahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Sasa unaambia kwamba kupitia dirisha dogo watafanya usajili mwingine ambao utakuwa ni mzuri kukamilisha kikosi chao ili waendelee kushikilia namba moja. Kaze apitisha panga Yanga. Panga linaanzia kwa kina Yakub lakini pia na Ditram Nchimbi. Ataja sababu za kuachana nao. Kaze ana siku 46 tu ndani ya Yanga, lakini amebaini kuna mapungufu makubwa katika kikosi chake. Ushindi tu walioupata ni ushindi wa bao 3-0. Hapa ninajaribu kunukuu. Ntibazonkiza aandaliwa surprise Yanga. Basi kupitia habari hiyo ambayo nimekutana nayo moja kwa moja nikutajia orodha ya wachezaji ambao watatemwa kwenye kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ambaye ataanza kuachwa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ni Michael Sarpong, mchezaji ambaye ni raia wa Ghana, mchezaji wa kimataifa. Mchezaji huyo ameonekana kutokuwa na uwezo kabisa. Ukiangalia kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza kama striker, ana magoli machache ukilinganisha na mastriker wa timu nyingine. Kwa hiyo Michael Sarpong ambaye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili naye atatemwa kwenye dirisha dogo la usajili. Huyo ndo mchezaji wa kwanza. Lakini pia mchezaji wa pili ambaye atatemwa kwenye kikosi cha Yanga ni Carlos Tenio Fernandes do Carmo. Mchezaji huyo ambaye ni raia wa Angola naye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili, naye atatemwa kwenye kikosi hicho kuelekea dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine wa tatu ambaye anatemwa kwenye kikosi hicho ni Yakub Songne. Yakub Songne ni raia wa Burkina Faso ambaye naye amejiunga na Yanga kupitia dirisha kubwa la usajili. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine wa nne wa kimataifa ambaye ataondolewa kwenye kikosi cha wana Jangwani ni Mchezaji ambaye nadhani watu wengi hawakutegemea kama naye ataondolewa kwenye kikosi ni Haruna Niyonzima Nikizimana. Huyu ni raia wa Rwanda, ni miongoni mwa viungo ambao ni mafundi, lakini kwenye hizi siku kadhaa akiwa ndani ya Yanga ameweza kupata mambo kadha wa kadha ambayo yanamfanya akae nje ya uwanja, na kwa sababu Yanga lengo lao ni kupata ubingwa, kwa hiyo anaona mchezaji kubaki naye alafu achezi uwanjani, alafu anaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya timu na ananyima fursa wachezaji wengine wa nje kuja Tanzania, basi wanaona bora wamuondoe ili wapate mchezaji mwingine. Haruna Niyonzima amekuwa akipata majeraha mara kwa mara, na ndio maana utashangaa kwa nini kocha huwa ampangi. Kwa hiyo naye ni mchezaji mzuri, lakini ataachwa kupitia dirisha dogo la usajili ili waweze kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwa na uhakika wa kucheza kila muda, ambaye hatosumbuliwa na injury. Wao ni wachezaji wanne wa kigeni ambao wataondolewa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili ili Yanga waendelee kushikilia namba moja na kupata matokeo kwenye mechi kadha wa kadha. Lakini pia tukielekea wachezaji watatu ambao ni wa Tanzania ambao wao wataondolewa ili wapatikane wachezaji wengine kukava namba zao. Namba moja ni Abdulaziz Makame. Abdulaziz Makame nadhani tangia ligi imeanza mtakuwa mmeona performance yake imekuwa ni chini sana na amepigwa benchi sana. Sasa huyo unaambia kwamba ataondolewa kwenye kikosi, japo ni kwamba Abdulaziz Makame yeye atapelekwa kwenye timu nyingine kwa mkopo. Yeye atapelekwa kwenye timu nyingine kwa mkopo ili kule aende kujifua zaidi. Kwa hiyo naye ataondolewa kwenye kikosi cha wana Jangwani kupitia dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 2020. Mchezaji mwingine ambaye ataondolewa kwenye kikosi cha Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili ni Waziri Junior. Waziri Junior anajiita the King of CCM Kirumba, japokuwa hajaonyesha uwezo wake kwenye viwanja vingine tukiachana na kiwanja cha CCM Kirumba. Kwa hiyo naye ametajwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuondolewa kwenye kikosi cha Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili, japo Waziri Junior naye ataondolewa Yanga kwa mkopo, yani atapelekwa timu nyingine kwa mkopo ili ajiimarishe zaidi. Kama performance yake itaonekana kuwa nzuri zaidi atarudi Yanga, lakini kama performance yake itaendelea kuwa chini, basi Yanga moja kwa moja watamuuza kwenye timu nyingine. Kwa hiyo Waziri Junior naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kwenye kikosi cha Yanga mara baada ya dirisha dogo la usajili, na atapatikana mbadala wake ili Yanga Sports Club waendelee na sakata la kusaka ubingwa kwa mara ya 28. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kwenye kikosi hicho. Lakini pia niseme mchezaji mwingine ambaye huyu watu wengi wameshtuka kwa nini naye anatemwa kwenye kikosi, lakini niseme kwamba haya yote ni kocha ambaye anapanga, kwa nini huyu namwacha, kwa nini nabaki na huyu. Yote niseme kwamba kocha yeye ndo anaona kwamba madhaifu ya mchezaji huyu sitaweza kuendana naye ili kutimiza tageti zangu nilizonazo. Kwa hiyo mchezaji mwingine ambaye naye anatimiza jumla ya wachezaji saba wanaoondolewa kupitia dirisha dogo la usajili ni Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi Duma ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana na wenye spidi na wanacheza na yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini unaambia kwamba madhaifu alionayo na ambayo kocha Said Kaze raia wa Burundi ameyaona, anasema kwamba mchezaji huyu hastahili kuwa kwenye kikosi chake kwa msimu huu wa 2020 2021 kwa sababu Yanga lengo lao ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo kuna madhaifu ambayo yanaonekana kwamba wakiendelea kuyabeba huenda lengo lao na tageti zao zisiweze kutimia. Kwa hiyo Ditram Nchimbi naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili, japo unaambiwa na yeye huenda akachukuliwa kwenye timu nyingine kwa mkopo ili kuangalia performance yake itaendeleaje, ili kama akiweza kuimprove wamrudishe Yanga, lakini performance yake ikionekana kushuka zaidi wataweza kumuuza kwenye vilabu vingine. Hao ni wachezaji saba kama nilivyokutajia ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili ili Yanga Sports Club waimarishe kikosi ili waendelee kusaka taji la ushindi kwa msimu huu 2020 2021. Hao ni wachezaji saba ambao wanatemwa na kikosi cha Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili. Je, ni yapi maoni yako? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.